Wanafunzi wa shule ya sekondari katika kata ya Nyankumbu, wilaya ya Geita mkoani humo wamewaomba wazazi wao ridhaa ya kuonyesha vipaji vyao vya michezo kuliko kuwalazimisha vitu ambavyo hawaviwezi. Hamis Suleiman anaarifu.
Wamesema hayo wakati wa mazoezi ya michezo mbalimbali yanayoendelea katika shule ya wasichana ya Nyankumbu, lengo likiwa ni kusaka vijana wenye vipaji kwa ajili ya kutengeneza timu nzuri. Wamesema kuwa kuna baadhi ya wazazi wanakataza watoto wao kuonyesha vipaji vyao, huku wengi wao wakishindwa kusoma na kukimbilia kwenye vitu wanavyovipenda.
Sana kuwazuia watoto, maana sisi ndio tunakuja kujenga taifa letu hili. Sasa unakuta mzazi anamzuia mtoto na hati mtoto ana kipaji, alafu unakuta na mng'ang'anizi, mwanangu katana kusoma. Saa nyingine ile akili ya kusoma hana, ila ana kile kipaji cha kucheza. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi watu waache watuzuie watoto.
Wazazi natakiwa wafikirie kwamba michezo ndio kwanza, michezo itamfanya mtoto awe strong, yaani mtoto awe mwenye nguvu, awe mchangamfu, awe mkakamavu.
Nao walimu wa michezo hiyo kutoka kwenye shule hizo wameelezea changamoto nyingi wanazokumbana nazo wakati wa mazoezi, vifaa vya michezo ikiwa ni kikwazo.
Kwanza ni ajira, hilo la kwanza. Kwa hiyo wawaachie sana watoto waweze kufanya michezo, na kwa muda huu walionao, kwa sababu pia inaendana na mazingira ya elimu, kwa sababu inatuchangamsha, inatupa afya. Kwa hiyo wazazi watakiwa watambue kwamba michezo ni ajira, michezo ni ajira, na michezo inasaidia sana kwa watoto. Muda mwingine
Changamoto sana sana labda ni upande labda vifaa vya michezo kidogo, unakuta shule mipira, jezi na neti, kama neti za michezo mbalimbali, football.
Shule zinazoshiriki michezo hiyo ni Kivukoni Sekondari, Nyankumbu Sekondari, Golden Rich na Shantamain, zote zikiwa katika kata ya Nyankumbu mkoani Geita. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.